Uko live kupitia Icon TV time hii hapa hii.
Ndiyo, asante, nashukuru.
Tunafahamu kwamba kile ikifika tarehe 7 ya Aprili ni mara nyingi sana huwa unafanya Kanumba Day, na tarehe 7 ni kesho Aprili, na tulikuwa tunataka Watanzania kwa ujumla wanahitaji kufahamu kwamba kesho kuna kitu gani cha ziada ambacho wewe ukiwa kama mama yake na Kanumba ambacho umekiandaa pia.
Ndiyo. Kesho kitu kikubwa ni nitakuwa na ibada au dua, kwa Waislamu wanaita dua.
Okay.
Nitakuwa pale makaburini na wasanii wote kuanzia saa 6 mpaka saa 8
Okay, Kinondoni.
Kinondoni.
Kuanzia saa ngapi?
Baada ya pale tutatawanyika, lakini baada ya muda mfupi tutazindua movie yake ya inayoitwa The Return of Kanumba.
The Return of Kanumba. Filamu hiyo imewashirikisha wakina nani?
Utawajua baadaye.
Kwa hiyo watu wategemee kwamba kesho ndio uzinduzi wa hiyo filamu, ndio?
Kesho karibuni, na wewe ukiwa kwenye TV yako online, kesho karibu makaburini kuanzia saa 6 mpaka saa 8 tutakuwa pale na wasanii karibu wote watakuwepo.
Okay, filamu inazinduliwa wapi?
Filamu yote haya tutayapanga baadaye.
Okay.
Ngoja kwanza tumalize. Unajua kwangu mimi sasa hivi ni kipindi kigumu mno, hata hivyo najikaza kuongea kwa kweli.
Okay. Okay, tunafahamu kwamba kesho ni tarehe 7 na ni siku ambayo tunamkumbuka nani Steve Charles Kanumba, ndio siku ambayo pia alifariki. Kitu gani ambacho ukikumbuka cha ziada siku ya kesho?
Ndio.
Kitu gani ambacho ukisahau na ni kitu ambacho huwa unakikumbuka sana katika maisha yako ambacho?
Yaani kwanza nakumbuka mwanangu alivyouawa kinyama.
Okay.
Huwa siwezi kusahau, na mtu aliyemuua anakula raha zake.
Okay.
Hicho kitu sitaweza kusahau, ila namwachia Mungu. Lulu Elizabeth Michael.
Okay. Lakini mama, hili swala si mlishazungumza na likapita lenyewe?
Ndio. Swala gani? Hatujawahi zungumza na wala hatuna maelewano ya aina yeyote. Yuko kwenye raha zake, akiua huyu anapata huyu.
Okay. Kwa hiyo kwamba wewe na Lulu kwamba mahusiano yenu si mazuri kwa ujumla.
Sio kusema sio mazuri, haupo kabisa. Yeye kazi yake alimaliza tarehe 7 mwezi wa 4, yani kama jana, kesho amemaliza. Sasa anaangalia mengine, anatafuta mengine.
Okay, kipi unatamani kumwambia Lulu?
Sihitaji kumwambia kitu chochote, bali namshtakia Mungu
Okay. Kwa hiyo watu wategemee Okay, watu wategemee nini siku ya kesho na Watanzania kwa ujumla unawaambia nini?
na imani Mungu atatenda. Mimi nawaambia hivi, wamkumbuke kwa mazuri, mabaya wayaache.
Okay. Na ni wasanii gani, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunapata taarifa kwamba wasanii walikuwa wanakutenga, unapata shida, watu walikuwa wanazungumza mengi kwa ujumla.
Ndiyo.
So ni wasanii gani ambao uko nao karibu na wanakupa support kubwa na siku ya kesho na watu wategemee kuwaona pia kwenye Kanumba Day?
Kwanza wanaonipa sapoti sana ni wale waliokuwa ofisini kwa Kanumba. Kuna Novatus, kuna Zakayo, kuna Mayasa Mrisho, kuna Beni Selengo.
Okay.
Wale wote waliokuwa kwenye ofisi ya Kanumba waliokuwa wanacheza nao Mungu, kwa kweli wananipa